Hallelujah.
Amen.
Thank you Jesus. Leo ni siku yetu ya pili ya kongamano hili la kiuchumi ambalo tumeanza jana, na tunaangalia kutoka kwenye neno la Mungu namna ya kufanikiwa kifedha. Hallelujah. Tunaangalia kutoka kwenye neno la Mungu namna ya kufanikiwa. Mungu anayo namna yake ya kuwafanikisha watu. Nilisema siku ile ya Jumapili kwa wale waliokuwepo kanisani na wale waliotusikiliza kwa njia ya redio au kwa njia ya mtandao wa kijamii, nilisema kitu kimoja, nikasema Mungu ana namna yake ya kuwafanikisha watu wake. Haleluya. Mungu ana namna yake ya kuwafanikisha watu wake. Haleluya. Mungu ana nini? Ana namna yake ya kuwafanikisha watu wake. God help me that. Help me fixing that. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu anayo namna yake ya kuwafanikisha watu wake.
Cha watu wake.
Sema tena.
Mungu anayo namna yake ya kuwafanikisha watu wake.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
See, Mungu baada ya kutuokoa na kututoa kwenye ulimwengu huu ambao tunauona, Biblia inasema sisi tumetolewa, tumehamishwa mbele za Mungu. Ulimwengu huu wa kawaida unaitwa ulimwengu wa giza. Amen. Ametuhamisha, akatutoa kwenye ulimwengu wa giza, akatuingiza kwenye ulimwengu wa mwana wa pendo lake.
Oh yes.
Ametuingiza kwenye ulimwengu wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ana ulimwengu wake. Amen.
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 Ametutoa kwenye ulimwengu wa giza akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Au ametutoa kwenye ufalme wa giza akatuingiza kwenye ufalme wa nuru ambao tunasema ni ufalme wa mwana wa pendo lake. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So ametuingiza kwenye ufalme mwingine ambao tunaishi, ingawa kwa namna ya mwili tupo kwenye ufalme, tupo kwenye dunia hii, lakini kwa namna ya rohoni tupo kwenye ufalme mwingine. Hallelujah.
Amen.
Wakorinto wa pili sura ya 10 anasema ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita zetu kwa jinsi ya mwili. Ndio maana hata wagonjwa, hata wanadamu wa kawaida, pamoja na kwamba mtu ataugua mwili, atasema kichwa kinamuuma au mkono unamuuma au mguu unamuuma, daktari atalazimika kufanya diagnosis, atalazimika kufanya vipimo ili ajue ni nini hasa chenye tatizo. Kwa sababu unaweza ukawa unalalamika kiuno kinakuuma, kumbe chenye tatizo ni mguu huku chini.
Oh yes.
Umeelewa?
Amen.
Umeelewa?
Oh yes.
Kwa hiyo ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili na kufanya shughuli zetu za kawaida kila siku kwa jinsi ya mwili, vitu vinavyoongoza maisha yetu au vitu vinavyosukuma maisha yetu ya kila siku havionekani kwa jinsi ya mwili. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mnanisikia ninachokisema?
Oh yes.
Mnanielewa ninachokisema?
Oh yes.
Yes.
Mnanielewa? Ndio maana unashangaa kwa nini pamoja na kwamba mtu anasema tumbo linamuuma, kwa nini daktari anampa kidonge kinaingilia mdomoni?
Yes.
Kwa nini asiende asitafute kitu cha kupachika kwenye tumbo ambacho kitamfanya awe mzima?
Oh yes. Oh yes.
Halo?
Amen. Amen.
Amen.
Halo?
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata kwenye maisha ya ulimwengu wa roho, kwamba wakati mwingine ukitaka kusogea upande mwingine, halo, mnanisikia?
Yes.
Oh yes.
Oh yes, amen.
Mnisikie, mnisikie,
Yes.
Yes.
mnisikilize, akili yako iwe hapa.
Yes, amen. Oh yes.
Wakati mwingine unapotaka kusolve tatizo fulani mahali fulani, inawezekana utahitajika uguse kitu kingine kabisa
Oh yes. Oh yes.
ambacho ukigusa hicho umesukuma mambo mengine yote.
Oh yes, amen.
Oh yes.
Mnisikia ninachokisema?
Amen. Amen.
Yes.
Inawezekana kabisa unaona vitu vyako haviendi kwa namna ya mwili na nyama, lakini kumbe kinachosukuma vitu vyako ni kitu kingine kabisa. Kinachozuia vitu vyako visiende ni kitu kingine kabisa. Hallelujah.
Oh yes.
Amen.
Kwa tukikubaliana hiyo fact kwamba ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, ila hatufanyi vita zetu, hatufanyi shughuli zetu, au majibu ya matokeo yetu hatuyapati kwa jinsi ya mwili.
Oh yes.
Biblia inasema ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, tunafanya biashara kwa jinsi ya mwili, tunaishi maisha kwa jinsi ya mwili, ila hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Yes. Yes. Amen.
Hallelujah.
Oh yes, amen.
Amen.
Hallelujah.
Yes, amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anayo namna yake ya kuwafanikisha watu wake. Mungu anayo namna yake. Nataka niweke hiyo ikae vizuri kabisa kwenye akili yako. Mungu anayo namna yake ya kuwafanikisha watu wake. Ndio maana kwenye neno lake tunaonywa.
Kwenye neno lake tunaonywa kwenye kitabu cha Warumi 12 pale anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo dunia hii inayo namna yao ya kufanikiwa.
Oh yes. Oh yes.
Yes.
Tusome ile Warumi 12. Warumi 12. Warumi 12. Hallelujah.
Oh yes, amen.
Amen.
Mwingine anasema mtumishi, si tuambie tu hizo siri tuguse tu tuondoke. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo ukiona Mkristo hapendi neno, ujue ni mtu huyo. Au ukiona mtu anataka kitu kwa Mungu lakini hataki neno, ujue huyo mtu hawezi kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Kwa sababu Mungu ili afanye chochote kwenye maisha ya mtu
Oh yes.
Oh yes.
lazima alitume neno lake.
Yes.
Kwa sababu hata kwenye kuumba ulimwengu
Oh yes.
Oh yes.
ilimbidi atoe neno,
Yes.
Amen.
atume neno.
Oh yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Geukie jirani yako ambie neno ni lazima.
Neno ni lazima.
Neno ni lazima.
Sema tena, neno ni lazima.
Neno ni lazima.
Neno ni lazima.
Sema kwa sauti yako yote, neno ni lazima.
Neno ni lazima.
Neno ni lazima.
Haleluya.
Yes.
Amen.
Haliepukiki.
Yes.
Haliepukiki. Mungu aliumba kwa neno.
Oh yes.
Oh yes.
Kwa maana yake tukitaka kuumba chochote kwenye maisha yetu leo, hatuliepuki.
Oh yes, amen.
Hatuliepuki. Usitake Mungu akaumba afya tu kwa kufanya pu pa pu. Ndio maana havidumugi.
Oh yes, amen.
Kwa sababu watu wanaendaga kwenye maombi na maombezi, wanaombewa tu, wanapokea. Anaonekana mzima ghafla saa ile, lakini kwa sababu hajawekewa msingi wa kuutunza uponyaji wake. Kwa sababu hata daktari akishamaliza kukupa dawa anakupa kitu kinaitwa prescription, maelekezo ya ile dawa kwamba ufanye nini ili utunze
Oh yes.
Yes.
uponyaji wako.
Oh yes.
Atakwambia usile vitu vya mafuta, pamoja na kwamba nimekupa dawa.
Yes.
Si umenipa dawa?
Yes.
Kwa nini nisile vitu vya mafuta? Kwa maana yake kuna maneno ambayo lazima akusindikize nayo ambayo yatakusaidia kutunza chochote alichoanza kukifanya. Ndivyo Mungu alivyo.
Oh yes.
Ili kitu chako chochote kidumu alichokupa, lazima liwepo neno la kushikilia.
Oh yes. Yes, amen.
Ndio maana pia kwenda tu kanisani kuombewa tu alafu na kupotea, umefeli.
Oh yes.
Kaa hapo ufundishwe, kwa sababu kesho yake utauzalisha muujiza we mwenyewe.
Oh yes, amen.
Kesho yake utazungumza we mwenyewe.
Yes, amen.
Kesho yake utaendelea kuumba, kwa sababu kila kitu anachokifanya Mungu ni endelevu.
Oh yes.
Yes, amen.
Sema kila kitu anachokifanya Mungu ni endelevu.
Kila kitu anachokifanya Mungu endelevu.
Kila kitu anachokifanya Mungu ni endelevu.
Mungu anakupa kitu chochote kile kama mtaji, hata afya yako umepewa kama mtaji.
Oh yes.
Alafu muendelezaji wa ile afya ni wewe.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Unafahamu dunia hii kila mtu alipozaliwa hakuzaliwa na kitu chochote, isipokuwa alizaliwa na kitu hiki kimoja, sauti.
Oh yes.
Ndio maana mtoto akizaliwa alafu asipolia, hospitalini watu wanachanganyikiwa, wanampiga, wanafanya nini, wanafanya kila wanachoweza ili tu atoe sauti.
Oh yes.
Kwa maana yake mtaji pekee tuliopewa kama wanadamu ni nini?
Ni sauti.
Sauti. Kwa ajili ya nini?
Tamka.
Ya kuongelea. Sauti kwa ajili ya nini?
Ya kuongelea.
Ya kuongelea. Kwa kumbe chochote kingine maishani mwako kitatendeka kwa sababu ya kusema, kwa
Oh
Oh yes.
sababu ya neno.
Yes.
yes, amen.
Umeona sasa?
Amen. Amen.
Amen.
Kwa hiyo neno haliepukiki.
Amen.
Haliepukiki. Amen. Kwa tunazungumza habari ya kufanikiwa kiuchumi, ya kufanikiwa kifedha, lakini ni lazima turudi kwenye neno.
Amen.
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 Amen. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukadhania wewe, mimi mtumishi, mbona tatizo langu sio fedha?
Amen.
Lakini ukweli ni kwamba unalo tatizo jingine ambalo umelileta kwa Mungu, ambalo hilo tatizo 100% hilo tatizo linakula hela yako.
Oh yes.
Hujawahi ona kwenye familia mna mdogo wenu au mna dada au kaka au ndugu ambaye yeye peke yake anatosha kabisa kufanya mambo ya ukoo mzima yasiende kwa sababu tu ya ugonjwa wake.
Yes. Oh yes.
So usikimbilie tu kutaka huyo mtu aponywe. Tafuteni na kitu kinachokula hela, kwa sababu inawezekana kuna kitu kinatafuna hela nyuma yake ambacho nyinyi kimefichwa.
Oh yes.
Kwa tunaangalia vitu kwa mapana zaidi hapa. Amen.
Amen.
Mwingine ni shule ya mwanao ndio inakula hela yako. Hasogeagi huyo jamaa.
Atakwenda form 1, form 2, form 3, form 4, mpu. Anarudi pale pale. Utalipia huku, utalipia huku, utalipia huku, utalipia huku, utalipia huku, utalipia. Unawaza zile hela ungezikusanya zote ukaanzisha mradi wa mbuzi. Ungekuwa wapi sasa hizi?
Oh yes.
Lakini ndio hivyo unawaza kabisa pia nisipowekeza kwenye elimu yake watu watanisema vibaya.
Oh yes.
Utasema amemtelekeza mtoto wake.
Oh yes.
Kwa hiyo nini kifanyike? Sema neno.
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 Kwa humu kuna majibu.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Humu kuna nini?
Kuna majibu.
Majibu. Haleluya. Ndio maana nikasema Jumapili ni siku ya muhimu sana ambayo tutakuwa tunashughulikia vitu vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho vinavyoshika pesa za watu,
Amen. Oh yes.
Yes, amen.
vinavyoshika uchumi wa watu.
Yes, amen.
Oh yes.
Kwa tutakuwa na deliverance muhimu, tutakuwa na maombi maalum ya kufungua uchumi wa watu na fedha ya watu. Kwa sababu viko vitu kwenye ulimwengu wa roho vinavyoshika.
Oh yes.
Nimesema ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Unatafuta fedha kwa jinsi ya mwili, lakini kilichoshika fedha yako hakiko kwa jinsi ya mwili.
Oh yes.
Hello.
Oh yes, amen.
Amen.
Hello.
Yes, amen.
Amen.
Na leo ninachokisema,
Yes.
Oh yes.
ushawahi kuona watu wanafanya kazi na mshahara wanalipwa lakini hawana cha kuonyesha?
That's true.
Miaka nenda rudi, wazee wanastaafia kwenye nyumba za kupanga na kazi wamefanya.
Oh yes. Yes.
Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Napokea.
Nasema haitakuwa kwako kwa jina la Yesu.
Napokea.
Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho vinashikaga fedha ya watu. Umesoma kwenye Biblia yako, nakupa tu dondoo hivi, tutashughulikia zaidi Jumapili. Siku ya Jumapili tutashughulikia zaidi. Unashasoma kwenye Biblia yako inazungumza habari za yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12 mfululizo. Biblia inasema alikuwa anatokwa damu miaka 12. Damu inatoka miaka 12. Biblia inasema hivi, alimalizwa mali zake zote kwa mikono ya matabibu wengi.
Yes.
Haielezi yule mama alikufa. No. Ule ugonjwa haukuja pale kwa ajili ya kumuua.
Oh yes.
I will shock you. Fikiri mtu anatokwa na damu miaka 12. Hafi. Ugonjwa ule Kiingereza unaitwa hemorrhage. Very dangerous sickness. Ni ugonjwa hatari kabisa. Fikiri damu una bleed miaka 12. Na haijasema alikuwa anapumzika mwaka mmoja mwingine ukawa. 12 inadondoka tu. Pwa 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 pwa. Hafi. Unataka kuniambia huo ugonjwa na wenyewe umekuja tu kwa ajili ya kumfanya akonde? Aumwe? No. Kuna mwingine umekuja ili tu kula uchumi wa mtu.
Yes.
Oh yes.
Usipopiga hapo hela yako inakwenda.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So Mungu anayo namna yake. Naomba rudie tena kusema hayo maneno. Mungu anayo namna yake ya kuwafanikisha watu wake.
Mungu anayo namna yake ya kuwafanikisha watu wake.
Ya kuwafanikisha watu wake.
Hallelujah.
Amen.
Mungu anayo namna yake ya kuwafanikisha watu wake. Sema tena.
Mungu anayo namna yake ya kuwafanikisha watu wake.
Fanikisha watu wake.
Sema na mimi ni mtu wake, atanifanikisha.
Na mimi ni mtu wake, atanifanikisha.
Kwa hiyo kazi yangu mimi na wewe ni kutafuta kutoka kwake.
Oh yes.
Ni kwa namna gani huku sasa kwa Mungu tunafanikiwa?
Oh yes.
Oh yes.
Ni kwa namna gani tutafanya biashara huku kwa Mungu zituitikie?
Yes. Yes.
Kwa sababu ni makosa makubwa kuja huku kwa Mungu alafu na kufanya biashara kwa namna ile ile kama ulivyokuwa unafanya kule.
Oh yes.
Yes.
Huku kuna namna yake.
Oh yes.
Kuna namna yake.
Yes.
Halo, mnanielewa au mnanishangaa?
Oh yes, amen.
Oh yes.
Mnanielewa ninachokisema?
Yes, amen.
Yes.
Sema kuna namna yake.
Kuna namna yake.
Warumi 12. Warumi 12. Mstari wa kwanza, twende.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma za Mungu.
Tusome wote.
Basi
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Naomba uyaangalie hayo maneno aliyoyasema. Itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Na unisikilize. Jana nilikuambia kutoka kwenye kitabu cha Isaya 48:17, anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye Upate faida. Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Kwa hiyo Mungu ana shule zake ambazo anawafundisha watu wake au watoto wake ili wapate faida kwenye maisha yao ya kila siku, ili wapate faida kwenye ndoa zao, wapate faida katikati ya watoto wao, kwa sababu hata kuzaa watoto ambao wanakuingizia hasara kila siku pia ni mzigo.
Yes, amen. Oh yes. Oh yes. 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 Yes.
Si sawa. Mungu hajatufanya tuzae tu watoto wawe matoinyo tu duniani. Tuzae watoto watakaotuingizia faida kwenye maisha yetu.
Oh
Yes, amen.
Tuwe na ndoa zitakazotuingizia faida, sio
yes. Oh yes.
Oh yes.
tuoe wake ambao watatupa mahedeke. Tuwe na ndoa zitakazotupa faida.
Yes.
Nasikia anachokisema
Oh yes.
Mungu. Anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili kupata faida. Manake Mungu anatoa faida kwenye kila kitu anachokupa.
Oh yes.
Amen.
Ana uwezo wa kutoa faida kwenye kila ulilonalo. Ukiamua kwanza mahusiano na mtu ya ndoa, Mungu anaweza kutoa faida hapo.
Oh yes, amen.
Oh yes.
Mmenielewa? Si
Yes, amen.
Amen.
unajua kuna watu wameingia hasara kwenye ndoa zao.
Yes.
Walipoingia kwenye mahusiano ndipo walipopukutika.
Yes.
Wengine waliishia pale, maisha yao yakaishia hapo.
Yes.
Oh yes.
Historia zao zikafia hapo.
Yes.
Yes.
Namuomba Mungu sio wewe, sema amina.
Amen.
Mungu wewe kama atakupa nafasi ya kuoa au kuolewa, Mungu ninamuomba akupe faida, akufundishe kupata faida kwenye ndoa yako.
Oh yes.
Oh yes, amen.
Amen.
Yeah. Yeah. Hujasikia mahali watu walikuwa single, anafanya kazi nzuri lakini hajawahi kujenga, hajawahi kuwa hata na shamba. Ila alipooa tu mwaka ule ule akajenga, akaanza kuwa na mashamba, akaongeza nyumba ya pili,
Oh yes. Oh yes.
Yes.
ya tatu, ya
Yes. Yes.
Oh yes.
nne, maisha yake akaanza kwenda.
Yes.
Si kwamba mke wake ndo alikuwa na hela.
Oh yes.
Kuna mwanamke ameingia kwenye maisha yake ambaye ana nini?
Oh yes.
Faida.
Yes. Oh yes.
Halo?
Amen.
Amen.
Halo?
Amen.
Sasa hiyo ilikuwa ni jana. Mungu anatuambia mimi ni Mungu nikufundishaye ili kupata faida. Sasa